Katika maisha yetu ambayo tunaishi, ndugu zangu, usije ukajihisi kwamba wewe tayari ushanusurika, maisha yako yaishaisha na wewe katika wale waliofaulu. Usije kuweka kitu namna hiyo, wala usije ukamuona mtu amezama katika maasi kamuona yule mpumbavu mjinga sana, yule kapotea, hana njia yoyote ya kutoka pale alipopotelea. Hapana, jihesabu wewe. Je, mimi nishanusurika? Yawezekana ukamcheka mtu alafu baadaye kaja kuwa mtu mzuri kuliko wewe. Kuna vikao, kuna fikra, watu wanafikiria hivyo. Akimwona mtu yupo kwenye maasi kazama, basi badala ya kumwonea huruma yeye anaambia, ah, yule bwana ashapotea, yule mtu wa motoni bwana. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri. Iwezekana kwa yule mtu anayefanya maasi Mwenyezi Mungu ana siri naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha msamaha mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma min shay'in yusibu almu'min fi jasadihi yu'dhihi illa kaffara Allahu anhu bihi min sayiatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu chochote kinachomkuta muumini, hakuna jambo lolote, hakuna tatizo lolote linamkuta muumini fi jasadihi, katika kiwiliwili chake, yudhihi, tena lile jambo likawa linamuudhi, linamkera, linamkosesha raha, illa kaffara Allahu anhu bihi min sayiati, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kupitia lile jambo alilompa. Kampa mtihani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kupitia ule mtihani alompatia. Kwa ndugu zangu, usikutwe na tatizo lolote ukanungunika, usikutwe na shida yoyote ukalalamika. Hapana, Mwenyezi Mungu ana malengo. Kumbuka Mwenyezi Mungu amekuachia mambo mangapi? Hajakugusa katika yote uliyoyafanya, hajakugusa wala hajakuadhibu, na alikuwa anaweza kuadhibu pale pale unapokosea, lakini hajakuadhibu. Huo ni msamaha Allah tabaraka wa taala. Wayaqul aidan sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kathurat dhunubu alabdi, yatakapokuwa madhambi mengi, yani mja amekuwa na madhambi chungu mzima, walam yakun lahu ma yukaffirha min alamal, na akawa hana chochote ambacho kinaweza kufuta yale madhambi yake, kuyaondoa yale madhambi yake, ibtalahu Allahu bilhuzni liyukaffiraha anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampelekea huzuni mtu. Amekuwa na madhambi chungu mzima, maasi mengi, mpaka anafikiria haya anayatoaje, njia gani nijiokoe na haya makosa? Hana njia yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anampelekea huzuni mtu huyu, anakuwa na huzuni muda wote, anahisi moyo unauma, mbona mimi sina raha, mbona mimi sijielewi kama ni mwanadamu. Kuna watu wanaishi katika hali kama hizo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzuni hii ndo inasababisha sasa asamehewe makosa yake. Hamjawahi kuwakuta watu wanalalamika, hatajielewi kosa alilokuwa, hatajielewi ana tatizo gani, lakini hayupo katika hali ya kawaida. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu huyu, kuna kitu anamuondolea, kuna mamizigo ya madhambi anamuondolea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana msamaha mkubwa sana, na sisi kama wanadamu, kama waja wake, tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutusamehe. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.